Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu hii. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kucheza michezo miwili ya kiushindani, ambapo Simba tumeishuhudia ikicheza michezo miwili ya kiushindani pale katika mkoa wa Tanga, na Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ngao ya jamii. Lakini licha ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kubeba kombe la ngao ya jamii, lakini kwa upande mwingine mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hawakufurahishwa na kiwango ambacho kiliweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba, ambapo kianzia katika mchezo wa kwanza Simba walicheza dhidi ya Singida Fountain Gate na klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali kwa hatua ya mikwaju ya penati, na Simba hawakucheza ule mpira wao ambao watu wengi walizoea kuona hapo awali. Katika hatua ya fainali Simba Sports Club wakaweza kukutana na klabu ya soka ya Young Africa ama Yanga Sports Club, watani wao wa jadi. Lakini katika mchezo huu wa fainali tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club licha ya kupoteza katika mikwaju ya penati, lakini Yanga Sports Club ndio walioutawala mchezo kwa asilimia nyingi kuliko klabu ya soka ya Simba, ambapo ukiangalia klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa jinsi ambavyo inacheza inaonekana kwamba hakuna muunganiko mzuri baina ya wachezaji waliopo ndani ya kikosi hicho licha ya kwenda pre-season nchini Uturuki. Lakini Simba inaonekana kocha Robertinho Oliveira ameshindwa kuimplement mfumo ambao kwa upande mwingine ungeweza kuwa bora na kuifanya Simba kuwa bora. Sasa habari kufikie kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi, mabosi wa klabu hiyo kwa upande mwingine kwa sasa wanaamua kumrudisha kocha Juma Mgunda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kusaidiana na kocha Robertinho Oliveira, kwa sababu ifahamike tumeweza kuishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweza kumfungia kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Simba raia wa Tunisia, hapa tukienda kumuongelea Ouanane Salami, ambapo kocha huyu tunaona hana vigezo vya kukaa katika benchi la ufundi la kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo za ndani kabisa, ambapo hapo awali Simba tunaona kwa upande mwingine walimtoa Juma Mgunda katika nafasi ya ukocha msaidizi na kumweka kama mkurugenzi wa timu. Basi kwa sasa kocha huyu anapigiwa chapuo kurudishwa tena katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba ili kwenda kusaidiana na kocha Robertinho Oliveira kuitengeneza Simba nyingine, Simba mpya, huku taarifa za ndani zikidai kwamba kwa sasa mpango uliopo ni kwamba kocha Robertinho Oliveira ameweza kupewa mechi 5 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kuanzia mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ukiwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Basi Simba wanahitajika kucheza vizuri na kuweza kuwatumia wale wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Ukiangalia watu wengi wameweza kulaumu kwamba kocha Robertinho Oliveira amekariri kikosi chake cha kwanza. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wapya wazuri wamesajiliwa kama Kramo Aubin, mchezaji kama Shabani Idi Chilunda, mchezaji mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini wachezaji hawa hawapei muda mrefu wa kucheza ndani ya uwanja. Na ukiangalia kikosi cha kocha Robertinho ni kikosi kile kile ambacho anakitumia siku zote, na ukiangalia Simba ilisajili wachezaji wazuri, kwa hiyo rotation ya kikosi inatakiwa kuwa kubwa na si kuwatumia wachezaji ambao wamezoeleka mara kwa mara. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha Robertinho inavyosemekana kwamba kocha huyu amepewa mechi 5 na kama akishindwa kufanya vizuri katika michezo hiyo mitano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi Juma Mgunda kwa sababu anarejea kama kocha msaidizi, basi moja kwa moja yeye ndiye atakayeenda kuachiwa timu na Mgunda atakuwa kocha mkuu, kwa sababu kama kocha huyu akishindwa kufanya vizuri, basi ataweza Kutimuliwa kocha huyu Robertinho Oliveira. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mgunda ndiye atakaye kwenda kurithi nafasi yake. E bwana, shuka eneo la comment ka comment taarifa za Juma Mgunda kurejeshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama mwanafamilia ya Simba, wewe umezipokea vipi? Na je, ni kitu gani kifanyike kwa kocha Robertinho Oliveira ili aweze kuirudisha Simba kuwa bora na kucheza ule mfumo ambao watu wengi waliuzoea? Ukiangalia Simba sasa hivi haipigi pasi nyingi. Simba sasa hivi inapokwenda eneo la mbele haitengenezi nafasi nyingi. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako kuna nchi ya kuongelea kuelekea katika msimu mpya ambapo Simba wanakwenda kuanza ligi kuu ya NBC huku Mgunda akitarajiwa kurejeshwa ndani ya kikosi hiko. Shuka eneo la comment kwa dondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.